Mafanikio ya miaka 10 ya awamu ya 4 katika tume hii. Ni mambo gani hasa wamefanikiwa kuyatekeleza, lakini pia ni changamoto gani hasa ambazo wamekumbana nazo katika kipindi hiki cha miaka 10? Mgeni huyu ni Bwana Nabo Assey ambaye ni mkurugenzi wa huduma za sheria kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Karibu.
Asante, nakushukuru sana Dada Flora.
Kwanza kabisa tuambie majukumu ya tume hii ni yapi?
Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora yake ni kwamba tunazungumzia majukumu ya kukuza na kulinda haki za binadamu nchini pamoja na misingi ya utawala bora, ambapo unapozungumzia masuala kama hayo maanake unazungumzia kutoa elimu kwa jamii ya Kitanzania kuhusu masuala mazima ya haki za binadamu na masuala mazima ya misingi ya utawala bora. Tunafanya pia uchunguzi, kuchunguza vyanzo mbalimbali vinavyosababisha uvunjifu wa haki za binadamu na vyanzo mbalimbali vinavyosababisha kukiukwa kwa misingi ya utawala bora nchini. Tunatoa pia tunafanya tafiti mbalimbali na tunatoa mapendekezo serikalini, tuna nini kifanyike. Lakini pia tunaishauri serikali kuhusu kuridhia mikataba ya kimataifa ambayo tunafikiri serikali imesign na inabidi iridhiwe, itengenezewe sheria. Kwa hivyo tunaishauri serikali kuitungia sheria na ile ambayo tunafikiri haina misingi kwa nchi yetu tunaishauri serikali vile vile kufanya kile kinachopaswa kufanyika. Lakini pia tunatembelea magereza. Magereza lengo ni kuangalia hali halisi ya watu wanaoishi kwenye magereza yale na kushauri nini kifanyike ili hali ionekane kuwa sahihi na inaendana na misingi yote ya haki za binadamu ambayo Tanzania ni mwanachama mzuri katika masuala hayo. Lakini pia tunapokea malalamiko ambayo ndio kazi nayo ni muhimu kwetu sisi, malalamiko ya uvunjifu wa haki za binadamu nchini na misingi ya utawala bora. Tunapokea malalamiko tunayafanyia kazi na kisha tunasema haki gani imevunjwa na mamlaka iliyovunja haki au mtu aliyevunja haki basi anawajibika kutoa fidia au kumlipa yule mtu ambaye haki yake imevunjwa. Lakini pia pale inapobidi, kwa sheria inavyosema, pale inapobidi tunafungua mashauri mahakamani kwa lengo la kuzuia uvunjifu wa haki za binadamu usiendelee, na wakati mwingine kuzuia hali ambayo tunafikiri inakwenda kinyume na utaratibu mzima wa masuala ya nchi yetu yalipo. Kwa hivyo tunatoa mapendekezo vile vile baada ya kupitia sheria za nchi yetu ambazo zimetungwa na bunge letu tukufu, tunazipitia na kushauri kama kweli zimeendana na misingi ya haki za binadamu duniani ambayo Tanzania ni mdau, na kama haijaenda vizuri basi tunashauri vile serikali ifanye nini. Kama ni vizuri basi tunaipongeza serikali na tunapongeza bunge. Tunashirikiana na mashirika mbalimbali ya kimataifa ambapo Tanzania sisi au taasisi yetu ni mwanachama, na hii inatoa nafasi nzuri kwa Tanzania au taasisi yetu kujiwekea nafasi nzuri, kwa sababu tunakuwa kama ni kioo. Kwa hivyo tunatoa hali halisi ya haki za binadamu inavyoendelea nchini, hali halisi ya misingi ya utawala bora inavyoendelea nchini, na hii inakuwa mwisho wa siku ni nafasi nzuri kwa serikali yetu kuonekana kwamba tunafanya vizuri na tunafanya kazi kulingana na misingi inayokubalika. Kwa hivyo tume, kama nilivyosema awali hapo, ni mshauri na ni msimamizi, tunaweza kusema kwa Kiingereza sana monitor and oversight. Kwa hivyo kuangalia misingi yote ya haki za binadamu nchini na masuala yote ya utawala bora yanaendaje, ili mwisho wa siku serikali yetu ifanye kazi vizuri na ikubalike kwamba inafanya kazi kwa maslahi ya wananchi wake.
Na katika misaada ya kisheria kuna watu wengine huwa wanashindwa labda kupata haki zao kutokana na hawezi kumudu gharama za kesi. Sasa kama mtu anaona amepatwa na changamoto kama hiyo, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora mnamsaidiaje?
Asante sana Dada Flora. Kama nilivyokushasema awali, sheria yetu inatoa na mwanya huo wa mtu kusaidiwa pale tunapoona kwamba haki ya msingi, haki za binadamu zinataka kuvunjwa, au ile misingi ya utawala bora ambayo mwisho wa siku italetea haki ya mtu ipatikane iko kwenye hali hatari, inataka kuvunjwa. Pale kulingana na maeneo yalivyo, tume inaingia kati kuchukua lile swala na kumsaidia mahakamani. Kumsaidia mahakamani tunafanya hapa, kuna aina tatu, kuna aina mbili naweza kusema. Aina ya kwanza ni pale tunamsaidia kama hana uwezo kabisa na yuko mbali, Tunamsaidia kuwasema kudraft ile documents, legal documents, tunamsaidia kudraft, tunakaa naye, tunamsikiliza, tunaangalia tatizo liko wapi, tunamsaidia kuandika nini akakiwasilishe mahakamani. Lakini kama ni mahakama za karibu ambazo tunaweza kufika, tunamsaidia kuandika vile vile na kisha tunakwenda kusoma mahakamani. Haya, hizo ndio scenario ambazo tunaweza kuwa nazo. Lakini mwingine vile vile anaweza kawa tu yupo, lakini hahitaji sisi kwenda mahakamani au hahitaji kuandikiwa, anataka kujua ili aweze kuelewa nini anataka kukifanya kwenye kesi yake. Kama naye pia tunampa ushauri ambao unastahiki, na tumekuwa tunafanya kazi hizo kwa muda wote. Ila kama utapenda niongelee kidogo, kuna changamoto katika swala hili, kwa sababu utajua kwamba tume kama tume ni chombo cha serikali, idara huru ya serikali, lakini katika hali ilivyo hatuwezi kugusa kila kona ya nchi hii kwa sababu ya rasilimali fedha kuwa hazitoshi, na tumeona kipindi chote hiki vipaumbele vinajulikana na kuna vitu vya msingi vya kufanyia kazi, lakini pale tunapokuwa tunapata uwezo mzuri wa fedha tunakwenda vile. Kwa hivyo niseme kwa kipindi hiki, kwa muda huu mrefu, tumekuwa haswa tunajaribu kujizuia na kuangalia zaidi masuala yote ambayo yanagusa moja kwa moja kwenye masuala ya haki za binadamu na moja kwa moja yanagusa kwenye masuala ya utawala bora, na pale yawepo vile vile karibu na ofisi zetu kwa kule Lindi, kwa kule Mwanza na kwa Dar es Salaam, maeneo ambayo ni ya karibu, pale ni rahisi kwa sisi kuingia na kusaidia.
Kwa hiyo jumla mna ofisi ngapi kwa hapa Tanzania kwa sasa?
Vizuri. Kwa sasa hivi tunazo Tanzania, tunazo ofisi mbili, kwa maana ya kwamba tunao ofisi moja kubwa iliyoko Dar es Salaam na tuna ofisi moja kubwa iliyoko Zanzibar. Lakini pia tunao matawi. Tawi la kwanza lipo Mwanza, kuna tawi la tume pale, lakini pia tunao tawi lingine lipo Lindi, na kwa sasa hivi tunao tawi lingine tena liko Pemba, Unguja. Na ni madhumuni yetu na imekuwa hivyo na ndio lengo letu kwamba tutataka tuingie mikoa kwenye kanda ya Kilimanjaro, kanda ya kati Dodoma, na kanda kaskazini magharibi kusini Mbeya.
Lakini kuna Watanzania wengi ambao wanahitaji huduma za kisheria au msaada wa kisheria. Sasa mnawafikiaje walipo katika maeneo yao? Maana kuwepo kwa ofisi Dar es Salaam au Zanzibar sio kwamba hawa wa maeneo mengine hawapati huduma.
Hapana, wote wanapata huduma kwa kipindi hiki na kwa muda wote. Tume imeandaa mazingira ambayo ni rahisi kwa mtu, kwa mhitaji, kwa mtu mwenye mahitaji na kupata huduma ya tume. Unaweza ukafanya, tunapata simu kwa mfano kutoka wananchi mbalimbali wanatupigia simu na tunaongea nao na tunatoa ushauri huo, na kama ni kuandika haya masuala ya kuandika kwa ajili ya kupeleka mahakamani, wanatuambia ni wani gani, na tunaongea nao na kudraft kuwapelekea. Hiyo lakini cha pili, tunatumia njia ya simu za kiganjani. Watu wanatuma ujumbe wao kwa nasema ujumbe mfupi, na tunapata mawasiliano yao, tunaongea nao na kushauri nini kifanyike, na kama ni lalamiko la kuchukua tunachukua kufanyia kazi. Lakini pia kuna kutumia njia ya barua pepe ambayo wamekuwa wakitumia wengi wa siku hizi, wajua zimekuwa mtandao ipo kila mahala siku hizi, na nchi yetu imefanya mambo yamekuwa rahisi zaidi, serikali yetu. Kwa hivyo hata kutumia mtandao pia tunaweza kutumia mtandao wa tume na ambao ni www.shrag@shrag.go.tz, na hiyo nayo inasaidia kuweza kujua, utafungua mtandao wa tume na utaona links zote za namna gani ya kutuma malalamiko yako kuja tume, nayo inasaidia vile vile kuja tume. Lakini kwa namna nyingine, kwa hapa walio karibu na sisi wanakuja ofisini kwetu, wanakuja walioko ofisi za Zanzibar wanapata pia watu wanaowaona pale, Pemba vivyo vivyo, Dar es Salaam hapa tunachukua watu wa hapa na watu wa Morogoro na sehemu nyingine, lakini pia watu wa Mwanza na watu wa Lindi. Kwa hivyo mpaka sasa hivi changamoto zipo, lakini zinafanyiwa kazi kwa namna ambayo ni nzuri zaidi na kwa jinsi mfumo ulivyokaa rahisi kwa sasa.